Kwa watoto mtandaoni ni moja ya sababu zinazochangia ongezeko la visa vya unyanyasaji huo. Akizungumza kwenye mkutano unaofanyika Kilifi unaohusisha waendesha mashtaka kutoka kaunti za Pwani, Linda Ndambiri ambaye anashughulikia kitengo cha unyanyasaji wa watoto anasema kuwa kesi nyingi hazijaripotiwa ikiwemo hata kugundua jinsi watoto wanavyonyanyaswa mtandaoni. Mkurugenzi huyo anasema kuwa licha ya kesi nyingi kufuatiliwa na kuamuliwa na mahakama, familia bado hazijakuwa na hamasa ya kuripoti kesi hizo, ikiwa ni pamoja na utekaji nyara wa watoto mtandaoni na unyanyasaji mwingine wa kijinsia.
In terms of online child sexual exploitation, the biggest challenge has been in terms of reporting, where people don't know about these crimes. So how do people report? So that's why we talked about prevention mechanisms, education, so that people either, number one, know where to report or even know how to identify and not get into the exploitation. So for children, for their parents. So really that has, for us, been the biggest challenge, and really why we need this sensitization, because of identification, the prevention aspect of it, and also in terms of how do you report, where do you report as a member of the public.
Jamii yetu ya upande huu, nasihi tukiwa jamii ya Wakenya, tuangalie mahali tulikotoka na mwanzo mwanzo tukimwogopa Mungu, na tuangalie mtoto huyu mwathiriwa. Tuianze tukiangalia kila mtu ambaye ako na utu katika dunia hii. Utaanza na mwathiriwa, utaanza na huyo mtoto mdogo ambaye ameathirika. Baada ya kila kitu, mahali ambapo hatukuipata ikiwa sawa hapo awali, tunaweza kuirekebisha.
Kwa wakati huu shule zimefungwa na tunajua ndio hii madhara ndio inaenea zaidi. Watoto wamefunga kwa muda mrefu. Jameni wazazi, wacha tuangalie watoto. Sasa hasa hii matanga disco, tumeona mambo mengi inaanza hapo.
Kwingineko, mkurugenzi wa hospitali ya Tenwek Daktari Russ White ameonyesha hofu.